Habari za asubuhi. Karibuni ACT Wazalendo. Ndugu wanahabari, tunafahamu kwamba kwa muda mrefu mmekuwa mkisubiri msimamo wa chama chetu kuhusu swala la ukodishwaji wa bandari. Leo tunakuja na msimamo wa chama chetu. Sisi tunasema uchumi wa jiografia, bandari ni zaidi ya uchumi. Kama mnavyofahamu, tangu mwezi Juni mwaka huu kumekuwa na mijadala mbalimbali kufuatia taarifa ya Bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia mkataba wa IGA kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji na utendaji wa kazi za bandari za Tanzania. Azimio hilo liliridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano Juni 10, 2023. Kufuatia mijadala hiyo, sisi ACT Wazalendo, Julai 5, kiongozi wa chama aliunda kamati maalum ya wataalamu ya watu 22 iliyoongozwa na wakili Emmanuel Mvula, mjumbe wa kamati kuu, msemaji wa kisekta wa mipango, uwekezaji na hifadhi ya jamii, kulifanyia kazi swala hili na masuala yote yaliyoibuliwa na jamii kuhusu makubaliano hayo na kutoa mapendekezo kwa uongozi wa chama taifa. Kamati hii ilifanya kazi yake kubwa na kwa ufanisi mkubwa, ilijiongoza katika maeneo yafuatayo. Kwanza, uchambuzi wa makubaliano ya IGA na athari zake. Ilifanya tathmini ya mitazamo, maoni, kauli, tuhuma na hofu, hoja na misimamo ya wadau mbalimbali kuhusu makubaliano na athari zake. Tatu, ilipitia mtazamo wa chama kuhusu uendeshaji wa uchumi katika maeneo mahususi ya uwekezaji, ushiriki wa sekta binafsi na shabaha ya taifa. Na nne, ilitoa mapendekezo kwa chama na hatua za kuchukuliwa katika kujadili, kutoa msimamo juu ya makubaliano haya ya IGA. Na kamati hii iliwasilisha ripoti yake kwa chama. Na chama chetu kutokana na mfumo wake tuna kikao kinachoitwa kamati ya uongozi, ambacho hichi hukutana kama kuna swala la dharura au swala la kutoa mwelekeo wa chama kisiasa. Kwa hiyo sisi kamati ya uongozi wa chama ilikutana na kupitia haya mapendekezo na muono uliotolewa na ile kamati maalum iliyoundwa na kiongozi wa chama, na tukatafakari na kuangalia, na sasa tunatoa msimamo wetu kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo kutoka kwa kamati ya uongozi wa chama. Kuna mambo yaliyojitokeza katika mjadala wa IGA. Swala la kwanza ni vipengele vya makubaliano ya IGA vyenye mashaka katika maudhui au tafsiri yake. Swala ya pili ni hoja zinazohusiana na tafsiri ya makubaliano. Swala la tatu ni msingi wa hoja ya uchambuzi kwa kuzingatia uwekezaji wa bandari. Katika vipengele na ibara ambazo zinatiliwa mashaka, sisi tumepitia mambo kuu saba: wigo wa maeneo ya ushirikiano, ibara ya 4; uhodhi na usimamizi, uendeshaji na uendelezaji wa bandari, ibara ya 5; ulinzi na usalama, ibara ya 12; utatuzi wa migogoro, ibara ya 20; marekebisho ya makubaliano, ibara ya 22; ukomo na usitishaji wa makubaliano, ibara ya 23; mchakato wa upatikanaji wa DP World, ibara mchakato wenyewe upatikanaji wa DP World na sheria zetu kwa ujumla. Kwa ujumla sisi kama chama tunafahamu kwamba tunakubaliana kwamba bandari zetu zinaendeshwa kwa ufanisi mdogo na kwamba zinahitajika jitihada za mahususi za kuongeza ufanisi na tija ili kuwezesha nchi yetu kufaidika na uchumi na jiografia yake. Tanzania inayo fursa ya kukuza uchumi kwa kutumia bandari, lakini ufinyu na miundombinu na udhaifu katika uendeshaji na kukosa ufanisi katika shughuli za bandari vinazuia kutumia hata nusu ya fursa za kiuchumi zinazotokana na bandari. Hivyo basi, swala la uwekezaji wa umma, binafsi ama ubia katika bandari zetu halibishaniwi ama haliwezi kubishaniwa na mtu yoyote. Sote tunakubaliana kwamba ni swala sahihi kupata mwekezaji na kuendesha bandari yetu kwa ufanisi ili tupate tija. Sasa upande wa uchambuzi nakuja kwenye masuala ya jumla. Baada ya makubaliano haya, Chama cha ACT Wazalendo kimebaini masuala ya jumla kuhusu makubaliano haya kama ifuatavyo. Kwanza, makubaliano haya kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai maarufu kama mkataba wa DP World ni makubaliano baina ya serikali mbili katika kuhamasisha na kulinda uwekezaji. Hivyo una sifa za kimkataba ya uwekezaji kati ya nchi mbili, yaani Bilateral Investment Treaty BIT. Pili, mawanda wigo wa ushirikiano katika makubaliano haya ni wa kuendeleza na kuboresha uendeshaji wa miundombinu ya kimkakati ya bandari katika awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza, phase 1, imewekwa bayana katika jedwali la kwanza kwamba inahusu maeneo mahususi ya bandari ambayo ni gati 0 mpaka 7. Awamu hii ina ukomo na masharti mahususi. Awamu ya pili ndiyo inayohusu uwezekano wa maeneo mengine kadhaa ya miundombinu ya bandari za bahari na maziwa makuu, kanda maalum za uchumi special economic zones, maeneo ya maegesho na utunzaji wa mizigo logistic parks, na maeneo ya kanda za biashara trade corridors. Tatu, pamoja na kuwepo na kwa ufanano wa vipengele vya BIT, makubaliano haya yana upekee wake. Serikali hizi na upekee wake ni kwamba makubaliano ya serikali hizi yametaja kampuni mahususi ya uwekezaji ambayo ni DP World, tofauti ukilinganisha na makubaliano mengine BIT nyingine zinazofanyika baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo kasoro tulizozibaini kwenye makubaliano haya ya IGA, ninakwenda vipengele kwa vipengele. Na kila vipengele sisi kama chama tuna hoja yetu na tunatoa mapendekezo nini kifanyike. Na mwisho tutatoa kwa ujumla hasa maelekezo yetu kama chama cha ACT Wazalendo kwa serikali. Ibara ya kwanza ya IGA, maana ya DP World. Hapa tunaona kwamba kwa kutoa maana ya DP World, mkataba umetoa nafasi ya kampuni ya DP World kuanzisha kampuni moja au zaidi ya miradi nchini kwa lengo la kutekeleza shughuli mbalimbali za miradi. ACT Wazalendo ina rai mbadala kama ifuatazo. Hoja yetu kwanza. Chama cha ACT Wazalendo kina maoni kwamba kwa kuzingatia sera ya msingi katika masuala ya uchukuzi inayosisitiza ushiriki wa wananchi au makampuni ya ndani katika uwekezaji na masuala hayo, ni vema katika uwekezaji huu wananchi ama makampuni ya ndani yapewe fursa ya kushiriki katika uwekezaji. Hata hivyo, ibara hii kama ilivyo haitoi fursa ya ushiriki huyo kwa wananchi au makampuni ya ndani kwa vile hailazimishi kampuni hizo zitakazoanzishwa ziwe sehemu ya umiliki ya Watanzania ama kupitia kampuni inayomilikiwa na umma au ya watu binafsi. Hali hii inaweza kutumika kuzuia nafasi ya kampuni za ndani kupata zabuni ya kushiriki au kushirikishwa katika mradi huo. Pia, hoja nyingine ni kuwa inaweza kutumika kampuni nyingine kuhamisha faida na mitaji nje ya nchi. Mapendekezo ya ACT Wazalendo. Kwanza, iundwe kampuni maalum ya umma itakayoingia ubia na DP World kuendesha shughuli zote za miradi katika mashirikiano haya. Ubia unaopendekezwa uwe ni wa kampuni maalum ya umma, umiliki wa kupata 50% ya hisa zote ya kampuni ya ubia. Ardhi ya bandari ya Dar es Salaam katika gati husika, uwekezaji ambao umeshafanywa na serikali katika magati haya husika, gati 0 mpaka 7, ni goodwill ya serikali na iwe sehemu ya mchango wa serikali kupata hisa ambazo serikali itazimiliki katika kampuni ya ubia. Pendekezo la nne, kampuni ya ubia itakayoundwa ndiyo iingie mkataba na uendelezaji concession agreement na mamlaka ya bandari Tanzania. Tano, serikali iweke mazingira ya kisheria na mfumo wa kimkataba share subscription agreements, shareholders agreements utakaoruhusu ushiriki wa ndani kuwa mara moja na kupitia mfumo wa kampuni ya DP World kuwekeza na baadaye sehemu ya hisa kununuliwa na wawekezaji wa ndani kwa kadri watakavyokuwa na uwezo hadi kufikia ukomo wa fursa wa wawekezaji wa ndani.
yani buyout ama share redemption. B, maana ya early project activity, yani zile zilizotajwa kama shughuli za awali kwenye mradi. Katika IGA ibara ya kwanza kuna maana ya shughuli za awali katika mradi kwamba ni shughuli zote zinazofanywa katika uamuzi kabla ya uamuzi wa mwisho wa uwekezaji kuhusiana na mradi, na haswa kazi za muhimu za kiufundi na kimuundo, ikiwa ni pamoja na ujenzi na upimaji wa barabara zitakazoingia katika barabara kuu hadi maeneo ya mradi. Ibara hii ikisomwa pamoja na ibara ya 25 kipengele cha pili na cha tatu inazungumzia pande mbili za mkataba zitakubaliana kujumuisha gharama za shughuli za awali kwenye mikataba ya miradi, yani HGA. Inaleta hali ambayo haipo wazi na tatanishi, kwamba hapa huyu mwekezaji anafanya shughuli za mapema za mradi na hizi shughuli zake gharama zitajumuishwa tutakapokuwa na HGA. Hoja ACT Wazalendo. Kwa maoni yetu, tafsiri hii iliyowekwa inatoa fursa kwa DP World kuanza shughuli zake ambazo zitaingizwa kwenye gharama za mradi ambayo itatumika kwenye mikataba ya HGA. Vile vile kwa vile shughuli hizo hazijawekewa mfumo wake mahususi wa mkataba wote, si rahisi kudhibiti au kuwa na uhakika watatumia gharama gani na gharama hizo zitakuwa juu ya nani, hasa endapo miradi haikukubaliwa na HGAs kutosainiwa. Mapendekezo yetu sisi ACT Wazalendo kuhusu hizi shughuli za mwanzo za mradi, kuwe na mkataba maalum na mamlaka za ndani utakaoongoza shughuli hizo, kumwezesha DP World kupata taarifa za kiutafiti wa kimazingira kwa upande mmoja, na pia kuiwezesha serikali kujua na kuthibitisha gharama na upeo wa shughuli hizo ili kuepuka sintofahamu ya upeo wa kazi za awali na gharama zake. Swala lingine ni kuhusu mchakato wa upatikanaji wa DP World. Hili ni jambo lingine ambalo limezua taharuki sana kwa sababu serikali haijaweka wazi mchakato wa jinsi DP World ilivyopatikana. Sisi ACT tunapendekeza kwamba serikali iweke wazi mchakato ni namna gani DP World imepatikana kusudi Watanzania wafahamu na kujiridhisha kuhusu utaratibu wa kisheria uliofuatwa. Swala la pili ni ibara ya pili ya IGA, ni kuhusu ibara ya 4 ya IGA. Hapa ni kuhusu wigo mawanda ya ushirikiano na vyombo vya utekelezaji. Ibara ya 4 kipengele cha pili ya IGA inaitaka Tanzania kuipa taarifa Dubai kuhusu fursa yoyote inayohusiana na bandari na maeneo huru ya kiuchumi na sekta ya kiusafirishaji ili Dubai ionyeshe uhitaji wake na ilete pendekezo la mradi kwa ajili ya kuzingatiwa kuhusu fursa hizo. Ibara ya 4 kipengele cha 4 inaeleza kwamba Emirate ya Dubai inaichagua DP World na washirika wake kama watekelezaji wa miradi. Ibara ya 4 kipengele cha 5 inaonyesha kwamba DP World na washirika wake ndio watakaowajibika kuleta fedha. Kuhusu swala hili ya wigo na mawanda ya ushirikiano na vyombo vya utekelezaji, mtazamo wa ACT Wazalendo ni kwamba kifungu hichi katika mkataba kinatazamwa na watu wengi kuwa kinasalimisha uhuru wa nchi yetu kuamua kinyume cha sheria za kimataifa. Kifungu hiki kinaacha mwanya wa kushtakiwa na DP World endapo Tanzania itafanya shughuli zilizotajwa na mshirika mwingine. Kifungu hiki pia kinapigilia msumari ibara ya pili ya mkataba huu ambao kwamba wigo wa ukodishaji uwekezaji unakuwa mpana zaidi, Pandora box. Yaani ni kama ni kitu ambacho unakuwa mpana kuliko ambavyo inavyoonyesha kwenye mkataba wenyewe, kama inavyoeleza kwenye kile kiambatanisho namba 1 cha mkataba ambapo kina phases mbili na inayoyataja kwenye ibara ya 4.2 hayapo kwenye awamu ya kwanza ya utekelezaji. Ibara hii inaonyesha kwamba DP World imepewa right of first refusal. Mapendekezo yetu sisi ACT Wazalendo Kwanza, ibara hii ifutwe na DP World ipewe haki ya kushiriki kwenye zabuni iwapo kutakuwa na miradi mingine ambayo serikali itaamua kuanzisha ili washindani na wawekezaji wengine, na Tanzania ichague mwekezaji atakayewashinda wengine kwa vigezo ambavyo vitakavyowekwa. B. Katika eneo la bandari ya Dar es Salaam ambapo sasa DP World inapewa gati namba 0 mpaka namba 7, DP World isiruhusiwe kushiriki katika zabuni za kuendesha shughuli za bandari katika gati ambazo zilikuwa chini ya TICS na katika gati mpya zinazotarajiwa kujengwa, yaani gati namba 12 mpaka 15. Ni muhimu kuweka ushindani katika shughuli za bandari na TPA kutoa concession kwa makampuni mengine kutoka mataifa mengine tofauti na inapotoka DP World. ACT Wazalendo ina taarifa kuwa kuna makampuni kutoka India, Uholanzi, Denmark, China ambao na yenyewe yangependa kuendesha na kuendeleza na kuwekeza kwenye shughuli za bandari zetu. Kwa hiyo TPA kama landlord iruhusu ushindani wa waendeshaji. Ibara ya 5 ambayo inagusa swala la haki ya upekee ya kuendeleza, kusimamia, kuendesha maeneo ya bandari ambayo ni exclusive rights. Ibara ya 5(1) inatoa haki ya kipekee kwa DP World katika kuendeleza, kusimamia na kuendesha miradi yote kama ilivyotaja kwenye kiambatisho namba 1 cha makubaliano na kama itakavyosainiwa kwenye makubaliano ya miradi, yani HTAs. Hoja ya ACT Wazalendo. Kipengele hichi ni kama kipimo cha kuthibitisha nia njema katika uwekezaji. Kilipaswa kiwe na pande mbili. Kwa namna kilivyowekwa, kinaibana serikali ya Tanzania peke yake kuwa na wajibu wa kutofanya ushirikiano na mashirika mengine juu ya uendelezaji, uboreshaji na uendeshaji wa bandari, wakati DP World haijabanwa na makubaliano haya na kwamba haiwezi kuwekeza kwenye bandari shindani kwa Tanzania. Mapendekezo yetu sisi ACT Wazalendo kuhusu hili swala la upekee wa kuendeleza, kusimamia na kuendesha bandari. Makubaliano ya IGA yafanyiwe marekebisho ama kwa kuiondoa kabisa haki ya upekee au kwa kuipa pia Tanzania haki juu ya uwekezaji wa DP World, kwa kuweka sharti hilo hilo kwa mwekezaji kutofanya mazungumzo au uwekezaji kwa bandari shindani na Dar es Salaam kama vile Mombasa, Lamu na Durban. Ibara ya 20 ambayo inahusu swala la utatuzi wa mgogoro. Ibara ya 20 kifungu cha pili kipengele A mpaka D inaelezea muda na hatua za usuluhishi, ambapo kama kuna makubaliano ya hiari ikishindikana ndani ya siku 90 upande wowote unaweza kutangaza mgogoro. Aidha, kifungu E kinaeleza kiti cha usuluhishi kitakuwa nje ya Tanzania na kitakuwa Johannesburg, Afrika Kusini, na kituo cha usuluhishi kitakuwa huko huko. Hoja za ACT Wazalendo. Muda wa mchakato wa usuluhishi wa makubaliano ya hiari hadi kuanza kutafuta wasuluhishi unafika siku 180 ambazo ni nyingi sana kwa mfumo uliowekwa. Pili, kutokuwa na mfumo wa kugawana faida wakati wa mgogoro ukiendelea kunaweza kupelekea nchi kukosa haki zake za kimapato. Sisi ACT tunapendekeza nini kuhusu ibara hii? Tunasema kwamba muda wa usuluhishi upunguzwe na hatua za usuluhishi zisizidi siku 45. Ni kwa sababu bandari yetu ndio chanzo kikuu cha mapato nchini. Mapato yote yatakayopatikana wakati wa kesi ikiendelea yanapendekeza yaweke kwenye account maalum, yani escrow account, hadi pale kesi itakapomalizika na maamuzi kutolewa. Swala la tano ni kuhusu ibara ya 23, ukomo. IGA hii tunayoijadili haijataja muda wa ukomo, na nyinyi mmesikia umekuwa ni mjadala mkubwa. Ibara ya 23(1) inaeleza ukomo wa makubaliano utatokea pale ambapo: moja, shughuli zote za miradi yote zifike mwisho. Mbili, muda wa mikataba ya miradi yote ifike ukomo na makubaliano yote ya miradi pamoja na nyongeza zote zitakazofanyika.
Na kukamilika kwa utatuzi wa migogoro kama ipo. Na tuna ibara pia 23(2) inaeleza kuwa kusitishwa kwa mikataba ya HGA kabla ya muda wa ukomo hakusitishi makubaliano ya IGA na kutoa nafasi ya kuongezewa muda. Hoja yetu sisi ACT Wazalendo kuhusu ibara hii ya 23 kuhusu muda wa makubaliano na usitishaji wa makubaliano. Makubaliano haya kutokuwa na muda wa ukomo na kwamba yategemee mikataba ya miradi na HGA ambayo itakuwa ni muda tofauti na isiyolingana kunaleta ukakasi mkubwa. Kutokutaja bayana muda wa ukomo wa IGA kunahalalisha maoni kwamba mkataba huu ni wa muda mrefu kadiri mtu atakavyotaja, au wengine kudai kwamba ni wa milele, jambo ambalo pia limeleta taharuki. ACT Wazalendo imeangalia mikataba mingine inayofanana na IGA hiyo ambayo Tanzania imeingia. Kwa mfano BIT kati ya serikali ya Uingereza na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyofanyika Agosti 2, tutegemea kiuchumi. Aidha, ikitokea kuna tishio kutoka nje ya majirani, ni rahisi majirani kuungana nasi kukabili tishio hilo. Kwa kuzingatia uchambuzi huu uliofanywa na sisi tuliopitia kama kamati ya uongozi, tunafanya mapendekezo na mapendekezo yaliyotolewa, ACT Wazalendo katika hitimisho letu tunaelekeza yafuatayo. Mapendekezo yetu yamegawanyika maeneo mawili. Eneo la kwanza, mageuzi ya kisiasa. Tuliona wakati haya makubaliano ya IGA yamepelekwa bungeni na wakati bunge likiendeshwa, wakati wa kuridhia ili azimio, na kutokana na bunge kuwa sehemu kubwa ni bunge la chama kimoja, hatukuona kama bunge lilitoa nafasi ya kujadili kinagaubaga kwa hii hoja. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tunaamini kwamba ni muhimu kuendelea kushirikiana na wadau wengine wa demokrasia kupigania kupatikana kwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili wananchi wapate bunge linalotoa taswira halisi ya mfumo wa vyama vingi vya siasa litakaloweza kusimamia maslahi ya nchi kwa weledi na ukamilifu wake. ACT Wazalendo inawataka wanachama wake kuendelea kutoa shinikizo kwa serikali kutekeleza ahadi yake na matakwa ya wananchi, kukwamua mchakato wa katiba mpya na mageuzi ya kisiasa kwa kupeleka miswada ifuatayo bungeni. Moja, mswada wa sheria wa uchaguzi unaoanzisha tume ya uchaguzi. Pili, mswada wa sheria wa vyama vya siasa ili kuweka uwanja sawa wa vyama vya siasa kufanya siasa. Tatu, mswada wa marekebisho madogo ya vifungu vya katiba, yani minimum reforms, kuwezesha sheria mpya za uchaguzi. Nne, mswada wa marekebisho ya kuanzisha na kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Maelekezo yetu kipengele cha pili ni kuhusu huu mkataba wenyewe wa makubaliano ya IGA. Sisi kama chama tunaendelea kushinikiza hatua zifuatazo zichukuliwe kuhusu haya makubaliano ya IGA. Moja ni kuhusu swala la marekebisho. Serikali ya Tanzania iwasilishe taarifa ya marekebisho ya makubaliano ya IGA kwa serikali ya Dubai kwa mujibu wa ibara ya 22 ya makubaliano ya IGA. Marekebisho hayo yafanyike kabla ya kusainiwa kwa mkataba wa nchi mwenyeji HGA kati ya serikali ya Tanzania na DP World na mkataba wa uendeshaji, yani concession agreements, kati ya TPA na DP World. Hati za marekebisho haya ziwasilishwe bungeni kwa ajili ya kuridhiwa. Pili ni kuhusu kampuni ya ubia ya umma ambayo itaingia ubia na DP World. Serikali ihakikishe kuwa mikataba ya uendeshaji, yani concession agreements, inaingiwa na kampuni ya ubia itakayoundwa na kumilikiwa na kampuni ya umma na DP World. Hii pia ilifanywa kwa maeneo mengine ya bandari ambayo TPA itayatoa kuendeshwa na wawekezaji. Kampuni maalum ya umma inayomilikiwa na serikali ya Watanzania kupitia soko la hisa la Dar es Salaam iwe na umiliki katika kila gati itakayoendeshwa na wawekezaji kutoka nje. Tatu na mwisho, uwazi kwa umma. Serikali iweke wazi makubaliano ya nchi wenyeji, yani HGA, na mikataba mingine yote Ya uendeshaji itakayoingiwa. Hii pia ifanyike kwa mikataba itakayoingiwa na kampuni zingine zitakazoendesha maeneo mengine ya bandari. Imetolewa kwa niaba ya kamati ya uongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Asanteni.